Kuna dalili kadhaa ambazo ukiziona sehemu za siri hautakiwi kabisa kuzipotezea, kwa sababu zinaweza zikawa zinaashiria uwepo wa ugonjwa hatari ambao umeingia mwilini mwako. Aidha, unaweza ukawa ni ugonjwa unaoshambulia mfumo wa uzazi, lakini pia unaweza ukawa ni mgonjwa ambao unashambulia mfumo wa mkojo au vyote, kwamba unashambulia mfumo wa mkojo lakini pia unashambulia mfumo wa uzazi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa unaangalia sehemu zako za siri mara kwa mara, ili unapoona badiliko lolote uweze kuchukua hatua stahiki. Basi tuangalie dalili moja moja ambazo ukiziona kwenye sehemu zako za siri uchukue hatua za haraka sana, kwa sababu zinaweza zikawa zinaashiria uwepo wa ugonjwa hatari mwilini mwako. Namba 1, kutoka na usaha sehemu za siri. Unapoona usaha sehemu zako za siri, gundua kuna ugonjwa hatari umeingia. Aidha inaweza ikawa ni kisonono ambayo wengi wanaijua kama gono, lakini pia kuna magonjwa kama chlamydia pamoja na trichomonas. Haya ni magonjwa hatari sana sehemu za siri na yanaonyesha dalili ya kutoka na uchafu sehemu za siri, aidha kwa mwanaume au kwa mwanamke. Kwa hiyo unapoona usaha sehemu zako za siri, inabidi uchukue hatua za haraka kufika hospitali kufanyiwa matibabu. Mara nyingi usaha huwa unaonekana wakati wa kukojoa, aidha pale ambapo mkojo unaanza kutoka au mwisho ule mkojo wa mwisho. Kwa hiyo kuna umuhimu unapoenda kukojoa uangalie mkojo unavyoanza kutoka na ile tone la mwisho la mkojo wako, uwe navyo makini sana. Dalili ya pili ni uwepo wa majimaji yenye harufu mbaya sehemu zako za siri. Uwepo wa majimaji ya njano au ya kijani sehemu za siri inaashiria uwepo wa ugonjwa ambao tayari utakuwa umeshaingia na umeanza kushambulia sehemu zako za siri. Kwa hiyo chukua hatua za haraka, fika hospitali uweze kufanyiwa matibabu. Dalili nyingine ya tatu ni uwepo wa malengelenge au vidonda sehemu za siri. Kikawaida unapoona malengelenge au kidonda sehemu za siri, hiyo ni dalili mbaya ambayo inawezekana inamaanisha aidha umepata kaswende ambao ni syphilis kwa Kiingereza, au umepata haya magonjwa ya herpes zoster. Sasa kidonda kinaweza kikawa kina maumivu au hakina maumivu, yote ni dalili mbaya za ugonjwa wa kaswende. Kwa hiyo unapoona malengelenge au kidonda sehemu za siri, chukua hatua za haraka. Kaswende ni ugonjwa mbaya sana ambao unaweza kufanya ukapoteza uwezo wa kuzaa kabisa, yani ukawa mgumba. Na kibaya zaidi, ugonjwa wa kaswende unaweza kujificha mwilini mwako mpaka miaka 20, unakushambulia taratibu bila wewe kujua. Dalili ya nne ni maumivu wakati wa kukojoa. Kikawaida inatakiwa mtu anapoenda kukojoa asipate maumivu ya aina yoyote. Pale ambapo unaenda kukojoa halafu unapata maumivu au mkojo unatoka kwa kukwamakwama, basi jua ya kwamba kuna shida imeshaingia kwenye mfumo wako, aidha wa uzazi au wa mkojo. Inawezekana umepata ugonjwa wa kaswende au kisonono ambayo ni magonjwa ya mfumo wa uzazi au magonjwa ya zinaa, lakini pia unaweza ukawa umepata, hasa hasa kwa wanaume, unaweza ukawa umeanza kupata dalili za tezi dume. Kwa hiyo ni muhimu kufika hospitali na kufanyiwa matibabu ya kina. Dalili ya tano ni kupata miwasho sehemu za siri. Unapokuwa unawashwa kupita kiasi sehemu za siri, jua ya kwamba kuna ugonjwa tayari umeshaingia, na ugonjwa huu unaweza ukawa ni ugonjwa wa mfumo wa uzazi kwa maana ya magonjwa ya zinaa, lakini pia unaweza ukawa ni ugonjwa wa mfumo wa mkojo. Kwa hiyo sehemu zako za siri zinavyopata miwasho, jitahidi ufike hospitali ufanye vipimo na uweze kupatiwa matibabu.